Tumepotea zaidi ya dakika 40. Ukienda wakikuuliza utawajibu nini?
Mimi nafikiri kama tuna vitu vya muhimu sana vya kuhofia Wendi, lakini sio hawa wapuuzi. Kila mtu ana mambo yake ya kipumbavu hapo. Mimi nafikiri kama kitu muhimu ni kifo cha Suzi na yule muuni wakati tunamzika Mike.
Eh?
Yule mshenzi hajafa.
What did you say?
Yule muuni hajafa. Na sasa hivi anahitaji milioni 50.
You're joking, right?
50 million.
50 million. Oh my God, oh my God, oh my God.
Naona unajenga mwili. Mwili haujengwi na matofali ama simenti. Saidi. Adam. Hatuheshimiani siku hizi au? Kwa hiyo nyinyi ndio mmemuita mpumbavu, si ndio? Huyu mjinga mmemuita nyinyi.
Naona mume wangu. Mume wangu, mimi sitoacha kuomba msamaha. Mpaka nakufa. Sitoacha kukusema sorry.
Sasa
Ndio maana niko hapa baba watoto, nisamehe.
usije ukaniita tena hilo jina. Yaani nakuomba usije ukaniita tena hilo jina. Yaani ungejua jinsi gani ninavyokuchukia, nisivyokupenda. Saidi, huyu ndo mmempigia simu? Leti jamani. Mbona mnanitolea macho?
Nisamehe mume wangu. Nakiri makosa yangu. Nisamehe.
Sikia, sote tunapaswa kuondoka hapa, hatuwezi kubaki hapa.
Kwa nini? Mbona ghafla?
Kwa sababu aliotuleta hapa hayupo. Suzi amejifungua na Tony yuko na Suzi. Kwa maana hiyo tunapaswa kuondoka. Mwenyeji wetu hapa hayupo, hatuna nafasi ya kubaki. Mtachukua vitu vyenu, tunaondoka sasa. Tuondoke.
Kwa Adamu, wewe ndo umempigia usimu. Wewe uko sawa, umeelewa? Eh? Yaani atakuwa Adamu tu.
Nisamehe. Nisaidieni basi kuomba msamaha jamani. Nisaidieni. Bana sio, naomba unisamehe mume wangu.